Nimesikia kwamba kuna mashamba huko ya ushirika yanakaa, mengine yanakuwa mashamba pori, hayatumiki. Lakini nafikiri sio lengo letu sisi. Tunachokihitaji ni kuangalia kwamba kila ardhi inayofaa kwa kilimo ndani ya Hai basi itumike kikamilifu. Na nyote mtakumbuka kwamba hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alipopita hapa wakati wa kampeni aliwaambia kwamba ni vyema tutizame haya mashamba. Haya mashamba yakiendelea kuwa mapori, serikali itaamua vinginevyo. Sasa yapo mambo ya kisheria, lakini sheria sisi zinabadilishwa bwana, na watungaji ni sisi hawa hawa. Sasa tukiona kama mashamba yanakuwepo yanaendelea kuwa pori na watu wanayahitaji, tunaenda kuomba vibali na mambo mabadiliko yanatokea, mashamba tunawapa ambao wanahitaji, si ndio jamani? Kwa hiyo ndio maana niwaambia watu wangu wa ushirika, na ndio maana nimekuja na mrajisi. Haya mashamba jamani, tunataka tuone yanalimwa. Hayashindikani. Kwani yashindikani na wahitaji wapo? Unaweza ukafanya hata mechanism yoyote ya kuangalia namna gani mashamba yetu yanatumika kikamilifu. Kila ardhi tunataka ilimwe, mazao ni ya chakula na ni ya biashara, ili ile ardhi ndogo tulionayo tuweze kuitumia kikamilifu. Hilo ndio lengo hasa la serikali, la kuhakikisha kwamba tunachokihitaji kama ni chakula tupate ziada, kama ni biashara tupate ziada. Na hilo ndio lengo zuri, kwa maana kwamba hata chakula sisi tukipata ziada, Mheshimiwa Rais alishasema kwamba ruksa kwa mwananchi yeyote anayelima kuliuza mazao yake. Hiyo hatukakatai. Unalima mahindi, unalima ngano, kama sasa hivi itakuwa nzuri zaidi, lakini siku ya siku mazao anayopata mwananchi itakuwa ni kwa ajili ya manufaa yake binafsi, lakini pia serikali na sisi tutanufaika kwa njia moja au nyingine, kwa sababu kuna tozo na kodi tutanufaika nazo. Sasa kama mkurugenzi hapa, habari za sisi na vitu kama hivyo. Lakini pia katika haya mashamba nayo pia ni jambo la msingi pia mrajisi tukatizama, wakati mwingine hivi vyama vyetu vya ushirika vinaingia mikataba na watu, lakini ile mikataba inakuwa ya kinyonyaji. Mtu unaingia mkataba na mtu shamba unampa miaka 99. Sasa ni leo kama jamaa analiachia leo. Tupeane mikataba kama inawezekana kila mwaka. Mnampa mtu mkataba wa miaka 5, lakini tunakwambia humu ndani kila baada ya mwaka mmoja tutakuwa tunauhuisha. Si ndio jamani? Tunaangalia ndani ya kipindi cha mwaka mmoja ili shamba tumekupatia umelitumia kikamilifu kama ilivyo. Sio tukupe wewe shamba alafu kumbe na wewe tunakupa shamba na wewe unaenda tena kukodisha watu wengine. Huu sio utaratibu, si ndio jamani? Mwanasheria, hiyo si hairuhusiwi bwana. Unamkodisha mtu alafu naye anakodisha watu na watu wanakodishana. Sasa fika siku ya siku hata hatujui kitu ni kipi. Kwa hiyo la msingi ni hilo. Tutizame hata tunapoingia mikataba na watu kwenye haya mashamba yetu. Hatuhitaji miaka 59, miaka 99. Hapana.